Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu.
Novemba 9, Baraza Kuu la Taifa la Chama cha Wananchi CUF lilitangaza kuwaengua wanachama waliokuwa makada saba wa chama hicho, akiwemo Abdul Kambaya aliyekuwa mjumbe wa Baraza Kuu. Kufuatia uamuzi wa chama hicho, waliokumbwa na adhabu hiyo wakiongozwa na Abdul Kambaya wamedai kuwa bado ni wanachama halali wa chama hicho, hivyo wakisubiri majibu chanya kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Tunakwenda kwa msajili, lakini angalizo langu, na hili nilimwambia mwenyekiti kwenye baraza kuu na huwa naliandika kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, CUF sio dini, CUF sio Ukristo wala sio Uislamu wangu. Huwezi ukawa unaendelea kunyanyasika na kunyanyaswa kwa watu ambao hawakustahili kukufanyia hayo, kwa historia ya chama hiki tulikotoka huko mpaka tumefikia hapa.
Wamesema kitendo cha kuenguliwa wanachama ni kinyume na katiba ya chama hicho, hivyo wamemwasa mwenyekiti wa chama hicho kufuata katiba.
Kwa sababu sisi tulipobadilisha katiba tulibadilisha baadhi ya vipengele, lakini katiba ile tangu 2019 haijafanyiwa kazi. Wakati ule chama kilikuwa kinapata pesa ruzuku ya kutosha karibu milioni 100 na
Kwa tafsiri ya kawaida kwamba wamenifukuza kwa sababu kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida kwenye chama, na tumefika hapa kwa sababu tuna mtazamo tofauti namna ya uendeshaji wa chama. Kwa hiyo kwa kuwa mimi sijabadilika, mimi ni yule yule niliyekuwa mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu ni yule yule. Kwa maana nyingine ni kwamba wamenifukuza.
Wanachama hao wameeleza kuwa moja ya changamoto inayokumba chama hicho ni kutotolewa kwa taarifa ya matumizi ya fedha za ruzuku za chama hicho, mgawanyo wake na matumizi kutokana na kukosekana kwa uwazi.
Chama chetu tulikubaliana, tulikuwa na majimbo ya mkakati. Majimbo yetu ya mkakati tulikubaliana tuwatengee fedha kwa malengo la kwamba ili tuwe na chama imara lazima tuwe na diwani, tuwe na wabunge. Ndiyo malengo yetu na mkakati wetu wa chama ulikuwa ni huo. Kwa hiyo tukatenga fedha zaidi ya milioni 400 ziende majimboni kuwasaidia wagombea ubunge na madiwani. Kwa bahati mbaya tunarudi kwenye vikao vya tathmini, hakuna hata shilingi 500 iliyokwenda majimboni.
Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu, mpaka leo watu wanatembea na risasi pale Zanzibar kwa ajili ya chama hichi, chama cha wananchi CUF. Sasa leo tukisema eti anakuja mtu chama hakijui hata katiba, hajawahi kuwa hata katibu wa tawi, hajawahi hata kuwa mjumbe, leo mwenyekiti anampa ukurugenzi, anatuvurugia chama.
Malimbikizo haya ya pesa ya ruzuku kule Zanzibar inapatikana vipi? Kwamba chama ambacho kuwa kinapata ushindi wa urais huwa wanapata milioni 300, yani asilimia 30, kama sikosea, asilimia 30 ya pesa ya ruzuku. Ruzuku inatolewa bilioni 1 kila mwaka na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa vyama vya upinzani.
Tangazo la kuenguliwa wanachama lilitolewa na mkurugenzi wa habari na uenezi wa CUF Mohamed Ngulangwa, liliwahusu wanachama saba wakivuliwa wanachama na watatu kusimamishwa na wanne kupewa karipio kali kwa maandishi. Kutoka Dar es Salaam, Yasin Tunda, Star TV.